Uzalendo ni hali ya kuthamini kile kitu ambacho unakipenda. Funguka ya leo ndani ya Morning Shine tupo hapa Buguruni Sheli kukupa wewe habari ama maoni ya watu mbalimbali juu ya mada inayosema nini kifanyike ama njia gani zichukuliwe ili kuhakikisha tamaduni zetu zinabaki katika mikono salama. Mimi ni Eliud Shangali, twende tukasikilize maoni ya Watanzania.
Kwa jina naitwa Rashidi Yemen. Mimi naona kitu kifanyike ili kulinda jamii yetu, kwa sababu huu ugunduzi wa sayansi na teknolojia unatuharibia vijana, kwa sababu unaona kijana mwingine anavaa labda suruali chini kwa ajili ya kufuata Ulaya watu wanavyofanya, lakini kwetu ni uvunjifu wa maadili. Sasa nini tufanye? Tufanye turudi, wazazi tuelimishe watoto, tuwaambie kwamba wafuate mila zetu ambazo tulikuwa tunafuata zamani, kwamba kuvaa nguo fupi unaharibu utamaduni wa Kitanzania. Ukivaa nguo ambayo inastiri ndio mila na desturi ya Mtanzania. Lakini wenzetu Ulaya kutembea uchi ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, haya yafundishwe hata mashuleni kwamba bwana, wewe unatakiwa mzalendo, ufuate mila na desturi za Kitanzania, tusifuate mila na desturi za kizungu. Kwa sababu wale wenzetu wanafanya labda wapo kwenye biashara zao, wengine ndio inakuja mpaka wanakuwa mashoga kwa sababu ya kufuata desturi za kule. Mwanaume anakuja anatoboa masikio ambayo sio mila zetu za Kitanzania. Labda Mmasai ndio ukimuona ametoboa sikio ndio mila yake, lakini wewe mtu ametoboa sikio na amevaa heleni na ni mwanaume. Au mtoto wa kike anavaa suruali za kubana, katika mila ya Kitanzania hiyo kitu ilikuwa haipo, tumefuata Ulaya. Kwa hiyo serikali tusaidie kufanya hivi ili Watanzania, vijana wa Kitanzania wafuate mila ya Kitanzania.
Kwa jina naitwa Fatuma Hasani. Ushauri wangu ni kwamba walimu wafundishe maadili mashuleni, makanisani wafundishe maadili, misikitini wafundishe maadili, na nyumbani wazazi wafundishe maadili. Kwa jamii kiujumla wafundishe maadili.
Jina langu naitwa Martin Binkwama. Hawa sasa nafikiri kwanza tuanze kuwa mabalozi sisi wenyewe wazazi, kuanzia pale pale nyumbani. Unaona, kwa sababu unakuta una mtoto wako pale, we mwenyewe unaenda kununua kanguo kafupi, mtoto wako wa kike. Unaona, mtoto wako wa kiume unaenda kumnunulia suruali ya kubana, kanabaki kwa huku juu. Unafikiri ataendelea na maadili gani? Ataendelea na maadili na we baba ulikuwa unafanya vile. Kwa hiyo kinachotakiwa tufanyike ni sisi wazazi kwanza tuanzie kule nyumbani. Umenielewa? Tuanzie kule nyumbani kwenda kuwaelimisha. Yaani unajua kumwelimisha mtoto ni vipi? Ni vile vile tu anazaliwa, unamfanyieje maadili wewe mwenyewe, unavalisha nguo za namna gani? Unaona, kuna tabia, yaani unajua kuna vitabia unakuta saizi watoto maadili yameharibika, unakuta mtoto la form 4 anajua hata kupika. Maadili yenyewe tumeshindwa kuyatengeneza kama maadili ya kwetu sisi zamani. Kwa hiyo ikiwa ni mtoto wako na azicha akiwa darasa la pili la tatu, unajua kuna kupika chai, unafanya hivi, unafanya hivi. Ndio maadili inabidi uanze kufundisha kwanza wewe mzazi, wazazi wenyewe pale pale nyumbani. Na ndio maana hata kama kuna binti amekuja amevaa nguo fupi anakuja pale nyumbani na watoto washtuke, da, huyu katoka wapi? Maadili wewe uliyeyatengeneza wewe mwenyewe mzazi, ili wengine iwe wawe funzo.
Kwa jina mimi naitwa Mrs. Mwamagoda, nakaa Chanika, lakini kwa leo nimekuja tu kwa ajili ya mazoezi ya mguu kuhusu utamaduni, ili watoto wetu waweze kujua kudumisha tamaduni tulizonazo. Inatakiwa wazazi ambao kwa mfano sasa hivi wanaokaa hapa Dar es Salaam wanatakiwa wawapeleke watoto wale wakati wa likizo nyumbani, let's say labda Moshi, Tanga. Na imani kwamba katika muda wa mwezi mmoja wa likizo wale mabibi zetu kule na kusaidiana na wazazi ambao wameenda na watoto wakati wa likizo, mzazi anaweza kasoma tamaduni za katika kila mkoa.
Jina langu naitwa Rashidi Abdallah. Kwa ufupi tu nasema maisha tushachelewa kwa ajili ya utandawazi umeshatuharibu tayari. Yaani maadili yameshaporomoka kwa ufupi. Mimi naomba tumuombe Mungu tu, sababu jinsi ya kurudi kwa Mungu basi hamna kingine.
Bila shaka mtazamaji umeweza kutazama Watanzania mbalimbali ambavyo wamefunguka kiukweli kuhusiana na mada yetu iliyohoji kuwa ni njia gani itumike ili kuhakikisha tamaduni za kigeni haziingii nchini kwetu. Mpaka kufikia hapa Mimi sina tena la ziada mpaka wakati mwingine. Hii ni Funguka ndani ya Morning Shine na mimi ni Eliud Shangali. Tuungane na wenzetu huko studio, nao wana mengi ya kutueleza.